Kologoli. Na moja kwa moja kwenye taarifa ambayo inatufungulia awamu ni kwamba Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa ametoa wito kwa hospitali kukumbatia na kutoa huduma chini ya mpango wa Mamlaka ya Afya ya Jamii ya SHA, akisisitiza uwezekano wake wa kuleta mapinduzi katika utoaji wa huduma za afya nchini. Mwanahabari wetu Dan Ndunde ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Waziri Barasa ameziomba hospitali na maafisa wa utawala pamoja na wahudumu wa afya nyanjani kushirikiana kuunga mkono mpango huo kwa sababu rais ameunga mkono na kuna rasilimali na sheria zinazotumika kuhakikisha mafanikio yake.
Mwingine kwa mitandao tunasikia maneno na hatujui kama ni ukweli, lakini tukikaa pamoja, if we unite, if we sit together, if we support each other as CHP, as NGAO, as the community, then we can give the community the right message. We can share our experiences about SHA, we can share the challenges and grievances, and they can come up to our level, but also the good practices, how our mothers have delivered, how our children are being seen in SHA, so that we don't lose life and lose such a wonderful program. Highest office in the land is supporting health. And number two, that we have resources to support health. And number three, we have the laws that can help us move forward. So because we have the three things, let us move forward and improve health here in Kenya.
Akizungumza mjini Malava, Waziri Barasa pia amewataka wananchi kupuuzilia mbali habari ambazo zinapatikana katika mitandao za kijamii kuhusu SHA na badala yake kujisajili kwa wingi ili waweze kunufaika na bima hiyo mpya.
Jisajili, waende kwa mahospitali, waonekane, ndio pesa iletwe, alafu madawa yatakuja, madaktari watakuja na services zitaendelea kukua mzuri. Hospitali tunawaambia pia wa contract na wapeane services kwa SHA, hapo ndio watajijenga. Na our developing partners, AMREF, WHO, and the rest of the partners, what we are requesting, please support us to be able to achieve this noble cause. Tafadhali tuwa advise vizuri na pia pesa ndio ifike kwa mahospitali zetu tusaidie.
Naye mkurugenzi wa shirika la AMREF nchini Daktari Ndirangu Wanjuki amesema wamejitolea pia katika kuhakikisha Wakenya hawaugui magonjwa yanayojulikana kama neglected tropical diseases ambayo ni changamoto kote nchini.
And also to acknowledge the work the community health promoters are doing, because they are actually the ones who are helping deliver those preventive medicines. And I must remember to also say thank you to our donors, the End Fund, who have financed Kenya, and we are one of the partners among several driving the country towards elimination of neglected tropical diseases. One, Kenya has an opportunity to eliminate them by 2030. Imagine what happens when a child has intestinal worms, and whatever they eat, it's a competition between the child and the worms. The malnutrition that sets in, the anemia that sets in, the inability to concentrate in class. Those are the things we are addressing.
Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula naye kwa upande wake akasisitiza kuwa kaunti ya Kakamega inaunga mkono usajili wa SHA ili kuhakikisha ajenda ya rais kuhusu huduma ya afya kwa wote inafikiwa.
Continue supporting him through Waziri. We want to ensure Wakenya wanapata quality services. Na Madam Waziri will ensure that Kakamega through Mheshimiwa Penina we register under SHA. Tunataka hospitali zetu zipate benefit, kwa sababu ukitibiwa hapa pesa itarudi hapa Malava, pesa itatoka hapa iende Murang'a.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.